Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina. Ndugu wapenzi watazamaji mnaonisikiza, kwa hakika wanaume, ningependa tujifunze jambo kidogo ambalo limetuletea shida na matatizo. Wanaume sana sana tumeshindwa kuwastiri wanawake zetu, tukitamani wale waliostiriwa. Lakini hapo ndipo huenda tutapata madhara zaidi, mkiwemo madhara ya magonjwa kadhaa wa kadha wa kadha. Wewe mwanaume unaposhindwa kumstiri mkeo, unaangalia wale washastiriwa, hadi paka inafikia katika nyumba kunakuwa na vurugu na kukosea heshima fulani. Unapokaa kila wakati malalamishi kwa nyumba ama kwa marafiki zako, ukielezea kuwa ya kwamba mke wangu hajui kuvaa, mke wangu hajui kupika, mke wangu hajui kujirembesha. Na kwa hakika unaposema kuwa ya kwamba mke wako hajui kuvaa, na huku madukani mavazi fashoni zinabadilishwa na zinaingia kila wakati, lakini mkeo ile nguo aliyojinunulia huenda aliyotoka nayo kwao ndiyo ako nayo hadi mpaka sasa hivi. Huenda ile nguo ambaye ulimnunulia wakati mlipokuwa mnakutana ndiyo kama fashion kwake. Unatarajia vipi mkeo ang'are ikiwa wewe mwenyewe hautii bidii na kumng'arisha? Unatarajia haje mke wako akupikie vyema ule smati na wewe mwenyewe hutaki kuwajibika katika majukumu ya kuacha chakula, ya kuacha pesa na bajeti ya kutosha katika kwa nyumba? Ni vipi unatarajia mkeo awe ni mwenye kukutunza wewe na kukuweka maisha bora, lakini wewe mwenyewe mwanaume unapopata pesa zinapita shughuli zingine? Mke wako vile mwisho alipoonja ile utamu uliompeleka outing. Alipelekwa outing mara ya kwanza mlipokuwa mnakutana. Mke wako alienda outing mara ya kwanza na kula kuku na kula vizuri mlipokuwa mnakutana. Lakini sasa alipokuja kwa ndoa, outing zake zilishia hapo. Akawa ni yule anayeitwa house maid. Hautatarajia kweli mke wako awe mzuri ama kupitishe vizuri ikiwa wewe umemsahau. Wanaume wengi tuko na shida moja. Wakati unapokuwa na shida mke wako ama unapokosa pesa mke wako unamuona kuwa ni mwenye manufaa kwako. Lakini unapopata pesa mwanaume, mwisho wa mwezi unapopata pesa, unapoangukia pesa, unapopata pesa mfukoni, mke wako unamuona kama sio kitu kinachostahili. Hizo pesa ulizozipata sasa, hapo ndipo utakumbuka dials na manamba za wanawake au mipango ya kando. Hao ndio watakuwa ndio bora kwako. Mke wako atakoma kama katika ile mshahara, faida atakayopata ndani ni kumnunulia unga na sukuma peke yake. Nyama ataiona katika sikukuu peke yake. Je, wanaume, hizi tabia ni sisi wenyewe ndipo tunaleta ugomvi kwa manyumba zetu. Unapokuta mwanamke ukisema mwanamke hakusikizi, mwanamke hakutambui kama umume, mwanamke Hakuoni kama mtu. Wewe mwenyewe ndio chanzo kikuu, wewe ndio mwenyewe nafaa uwe muonekano na mwenye kubadilisha familia yako. Uwe ni mwenye kubadilisha future ya ndoa yako. Uwe ni mwenye kurenew ndoa yako. Sio kupata pesa unaanza kurenew ndoa za nje. Unaanza kurenew wanawake wa watu. Unapopata pesa unaingiliwa na ile pepo ya kurenew ndoa za wanaume wenzako. Unaanza kutumia pesa vibaya kudhurumu ndoa za watu. Unaanza kutumia pesa vibaya kuanza kuhangaisha wanawake wa watu. Unaanza kutumia pesa vibaya ili kuhakikisha umebomoa ndoa za watu. Je, unatarajia ndoa yako iwe na haki? Je, unatarajia ndoa yako iwe na mafanikio? Je, unatarajia ndoa yako iwe na baraka? Je, unatarajia mke wako akupe heshima? La hasha. Wanaume sisi tafadhali tuwe na mabadiliko. Pesa zile unazotumia kwa mfano, pesa zile unazotumia kwa ndoa, pesa zile unazotumia upande wa uzinifu, zinatumika pesa mingi zaidi. Unakuta pesa unazotumia kwa zinaa na zenye mwanamke anakula ni chache zaidi. Mwanamke anaweza koma nyama uliyomnunulia ya 100 na akashukuru na akaomba Mungu azidishie. Lakini malaya umemtumia shilingi 10,000 kumung'arisha mavazi bila pocket money, hawezi kukuona kama wewe ni mwanaume unayestahili. Mwishowe ndiyo atakudharau na kukuona wewe mwanaume sorohali. Atakuona haustahili kwake. Yaani wewe unang'arisha wenzako wanapokea bure. Tafadhali badilisha mwanaume, jenga nyumba yako, jenga ndoa yako, jenga nyumba yako. Unapopata pesa, jifunze kupea mke wako kidogo, mwambie mke wangu, nimepata mshahara yangu, ningeomba, ningependelea tumshahara yetu tuupangilie huu mshahara wetu. Je, tutanunua nini? Je, ni kipi? Yaani mutoe maono, muweke pale kwa meza. Mke yuna maono yake, mume una maono yako. Patia mwanamke kidogo, mwambie mwanamke fanya shopping ya nyumba. Umwambie hii pia kidogo weka siku ambapo tutakosa mshahara yetu ama ikichelewa itakusaidia kwa baadaye. Yaani naye mke akuone kweli yenyewe umekuwa mwaminifu kwake, aone dhamana yako kwake. Lakini mwanamke anakaa kwa nyumba, yaani anakaa kama yatima. Tafadhali wanaume, tubadilishe mionekano. Wanawake si wabaya, mbali sisi wenyewe wanaume ndio wabaya. Endelea kufuatilia channel yetu na muendelee kusubscribe. Tuko na mambo mengi ambayo yanahusu mambo ama madhara ya ndoa. Madhara ya ndoa ni mengi na ndoa iko na madhara yake, na tusipoambiana hakuna mwenye atatuambia. Tafadhali wanaume, tujifunze kujenga ndoa zetu sisi wenyewe. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.